Naomba usinishike. Naomba niondoke humu ndani. Sina muda wa kuendelea kukaa hapa ndani. Naomba nitoke humu ndani. Usitaki kunichanganya kabisa. Yaani usitaki kunivuruga. Naomba niondoke humu ndani.
Tafadhali naomba usinivuruge, mimi mwenyewe nimevurugwa, siko sawa, akili yangu haiko vizuri kabisa. Nisikilize bana. Sitaki kunipanda kichwani bana. Mimi sijakwambia uje hapa. Kama unataka toka, kwani nimekwambia uje humu? Wewe ndio umekuja na shida zako, unataka pesa. Mimi unanilaumu nini sasa? Nisikilize, usinichanganye mimi, usinichanganye hata kidogo. Na ifike mahala wewe unaelewa. Hivi unashindwa kukaa down tukasikilizana tukaona namna gani ya kusolve? Kwani unashindwa kunielewa?
Nikuelewe na kitu gani? Eti hupendi kukaa ndani. Una muda gani humu ndani? Kwa nataka mimi niendelee kubaki humu ndani na majini yako, si ndio? Tanda, naomba niondoke. Sina muda wa kukaa hapa.
Nachi, kama unashindwa kukaa down na kusikilizana, hatuwezi kwenda, haiwezekani.
Ona, eti nikusikilize. Nikusikilize mimi niendelee kubaki hapa ndani, hamna hata network. Mimi napigaje simu? Napigaje simu Tanda?
Naomba nikwambie nimevurugwa, siko sawa kabisa. Unaoniingizia malawama yako, unanieleza sio vitu gani, mimi utanichanganya, sikuelewi. Hapa ilitakiwa tukae tuone namna gani tunaweza tukasolve haya matatizo, tukaweka mambo yakawa sawa. Sasa unalaumu vitu gani?
Sitaki kujua upo sawa, haupo sawa. Nachotaka ni kuondoka humu ndani. Sawa?
Tafadhali nakuomba usiniache. Nakuhitaji tu tukakaa tukazungumza hivi vitu vikaisha tu, mpenzi wangu.
Umalaya tu. Kuoga Hakikisha unaniletea 50,000 kabla jua halijazama.
Oh, wenye muji wameingia. Wandewa wameingia, tatubeba mgongoni, tatubeba mgongoni, tatubeba mgongoni, tatubeba mgongoni. Titi tili titi. Solomon Te.
Solomon Te.
Karibu chief.
Wameingia wangapi kwa siku ya leo?
Wameingia 349 mkuu.
Naona nguvu ya chama inafanya kazi.
Mkuu, yote haya kutumia nguvu kubwa, kutumia uwezo mkubwa ni kwa sababu ya jambo moja tu mkuu. Mkuu, cheo mkuu. Nataka cheo. Najua hata Profesa J alisema cheo dhamana, cheo mkuu.
Sawa, hilo halina shida. Tutakuongeza cheo pale itakapokamilika idadi ambayo umepewa ofisini vijana waweze kutimia. Kwa hiyo ikitimia hiyo idadi utaongeza cheo.
Basi hilo nikutoe shaka mkuu. Nitajitahidi kwa uwezo wangu wote, nitajitahidi kwa nguvu zangu zote, ili mradi hili jambo litimie.
Wiki mbili zilizopita kuna kijana nilimwona hapa kwenye kilinge chako. Vipi kuhusiana na huyo kijana, maendeleo yake?
Unamaanisha Samuel Jojilo Tanda?
Kijana ana nyota kubwa sana. Nyota yake ni kali pia, ni nyota ya Shamsi.
Kwa huu kijana kwenye 100% tumebakiziwa na 5% tu. Nafikiri baada ya hapo kila kitu kitakuwa sawa sawa.
Hakikisha ndani ya wiki moja basi huyu kijana awe ashakamilisha prosesi zake zote, ashakuwa mwanachama tayari na mambo yake yanaenda vizuri.
Basi mkuu, nafikiri hilo halina shida. Nikuondoe wasiwasi. Nitajitahidi kutumia nguvu zangu zote. Nitatumia hata upepo wa kisulisuli. Nitatumia hata magarika ili kulifanikisha hili.
Usije ukasahau hizi pete kila unapokuwa unaingia kwenye kilinge chako.
Mkuu, nimekuelewa. Chifu, nakunyenyekea. Chifu, nakuthamini.
Chifu, umetukuka kuliko wanaume wote, mpaka mimi umenishinda. Solomon Te.
Solomon Te.
Oh, babe, babe,
Yes.
mbona hujalala mpaka saizi?
Kuna mambo nayatafakari kidogo naweka sawa. Nimeona nitumie muda ili kupambanua kuona nitafanya nini, ila I'm okay.
Hata kama saizi usiku wote huu.
So unajua sisi wanaume, kwa hiyo haya ni mambo tu ya kiume. Kuna muda lazima ujipe muda wa kutafakari vitu kama hivi. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo kuwa na amani.
Alafu mbona hujawahi kuniambia chochote kuhusu familia yako? Babako, mamako, ni familia yako yote kiujumla iko wapi? Ha? Mbona unalia?
Swali lako limenikumbusha mbali sana. Swali lako limenifanya niwakumbuke ndugu zangu, mama yangu, baba yangu pamoja na ndugu zangu wengine walikufa.
Walikufa?
Yeah. Kwa hiyo ulivyoniuliza hilo swali, kiukweli limenichanganya sana, limenikumbusha maumivu, limenifanya nijisikie vibaya sana, lakini nashindwa, sielewi hata nafanya nini.
Pole sana. Na walikufa, walikufaje kufaje? Na iweje familia yako yote nzima ife? Wanakufaje kufaje familia nzima?
In short ni kwamba ndugu zangu wote, ukoo wangu wote ulipotea tu. Yaani sielewi hata ni kwa nini waliondoka kipindi ambacho mimi bado nawahitaji, na imani kwamba hiki ndo kipindi ambacho kilikuwa kinatakiwa sasa wao waweze kula matunda kutoka kwangu, wao waweze kufaidi kile ambacho mimi nakifaidi sasa hivi, lakini nilishindwa. Yaani sielewi hata ya masharti kwa nini niliyakubali, sijui ni kwa nini.
Msubiri kwanza, usaidie wazazi wako. Wazazi wako wamefariki. Masharti gani haya?
Unajua, ni kama vile tu nimechanganya. Maana yangu ilikuwa ni kwamba wazazi wangu wasingekufa mapema, basi mimi ningekuwa msaada mkubwa kwa sasa. Inaniumiza, ndugu zangu, wazazi wangu walipotea tu, yaani waliondoka kipindi ambacho mimi nilikuwa nawahitaji sana. In short ni kwamba moyo wangu una maumivu, una kitu kizito. Nilikuwa nawapenda sana, lakini no way, sina namna. Yaani nimejibaki niko peke yangu, yaani nimejikuta niko mwenyewe peke yangu, sina hata pa kushika.
Sielewi hata nitaishi vipi, lakini nabaki tu kuwakumbuka ndugu zangu kwa kweli.
Usijali. As long as uko na mimi, hamna chochote kitatokea. Mimi ndio mfariji wako, ndio kila kitu kwako. Sawa babangu?
Sawa, nitashukuru sana kama itakuwa hivyo.
Oh, Mr. Moses. Karibu bwana. You're welcome. Karibu sana. Vipi, mbona sikuelewi?
Bacho, siwezi kupunguzia adhabu zaidi ya kumtoa kafara mke wangu. Najua nimetoka mbali sana mke wangu, mengi amevumilia mke wangu, lakini leo hii kirahisi rahisi nimtoe kafara hivi hivi, inaingia akilini kweli hiyo Bacho? Tafadhali, kama kuna uwezekano nipunguzie adhabu.
Hivi uko sawa kichwani kwako? Akili yako inafanya kazi? Nakuuliza, uko timamu? Hivi unajisikia kwamba unachoongea ni unaongea ujinga? Yaani unaongea upumbavu. Unaongea vitu ambavyo havina mbele wala nyuma. Unaongea nonsense. Vitu ambavyo havi make sense kabisa. Hivi brother, just imagine mimi hapa mama yangu anavyoishi kule kijijini, wewe unajua. Unalalamika kuhusu mke wako. Mimi nilijua unaumia na vitu vingine. Moses, nahisi unajua fika ni kwa nini mimi sipendi kutembelea kijijini kwetu. Nahisi unajua fika ni kwa nini mimi sipendi kukutana na mama yangu. Moses, juzi nilikupeleka, uliona jinsi mama yangu alivyokuwa anaishi. Maisha anayoishi mama yangu ni maisha ya kutaabika. Mama yangu ni mgonjwa. Mama yangu anaumwa. Mama yangu ana cancer, brother. Mama yangu ana shinikizo la damu. Ni nani anayeweza kumsaidia kama sio mimi? Lakini siwezi. Siwezi kufanya hivyo. Ni kwa sababu ya masharti niliyopewa. Vipi kuhusu yule mdogo wangu anayesoma? Maisha anayoishi unayaona? Unahisi mimi nayafurahia yale maisha? Unahisi mimi nafurahia vinavyoendelea? Mimi ndo nilipaswa nimsomeshe yule mtoto asome mpaka afikie malengo anayoyataka, atimize kile alichokipanga kwenye akili yake. Lakini siwezi. Siwezi kumsaidia ndugu yoyote. Siwezi. Leo hii unakuja kuzungumza kuhusu mwanamke. Wewe ni mwanaume kweli wewe? Unalia kwa sababu ya mtu ambaye hata hapo unaweza ukatoka ukakuta yupo na mtu mwingine. Brother, leo hii wewe ukikosa mke leo au ukiachana na mke wako utaoa mke mwingine. Lakini mimi mama yangu akifa nitampata wapi mama mwingine? Nitapata wapi? Lakini nakuuliza, mama yangu akifa leo mimi nitapata wapi mama mwingine? Unakuja kuniambia ujinga. Unaongelea mwanamke. Just imagine inakuja. Brother, usinikoroge. Sawa? Kama umekosa vya kuongea, tafadhali nakuomba uondoke.
Lakini Bacho, huyu ni mke wangu, amevumilia mangapi? Nimetoka naye mbali sana. Leo hii nimtoe kafara hivi hivi kweli, kiurahisi? Kama kuna adhabu nyingine basi tafadhali.
Kumbe wewe ni sikio la kufa, eh? Kila unachoambiwa usikii dawa. Unamaanisha kwamba mimi hapa nampigia mbuzi gitaa? Yaani natwanga maji kwenye kinu. Yaani hakuna ninachokifanya. Hatuelewani. Mimi nikimaliza unarudia. Yaani tunatangaza matangazo ya vifo, sio? Brother, sitaki tufikishane mbali. Na usitake kuendelea kunifukunyua. Usitake kuendelea kunikoroga. Sitaki Kitu kasababisha vitu ambavyo sikuvitarajia. Umekosa pointi ya kuzungumza. Tafadhali nakuomba utoke. Sitaki kukuona. Nimemaliza.
Bachu.